Samahani kuulize, sababu nilipofika jana ile situation sikuielewa. Yaani ilikuwaje kuwaje wewe ukawa chumbani kwetu kule?
Kwanza samahani. Nilikuwepo jana chumbani, afu isitoshe ilikuwa usiku sana. Kwa hiyo mdogo wako alikuja kunigongea. Nilivyotoka nikamkuta amesimama. Kwa hiyo akawa ananielekeza nimfuate. Nilivyomfuata akawa na force mapenzi na mimi. Afu ni kitu ambacho sijapenda. Na asante sana kwa kuniokoa. Na samahani kwa usumbufu.
Kwanza pole sana kwa yaliyotokea jana. Pia nikwambie tu ndugu zangu hawa waishi nao kwa akili. Yaani ndugu zangu nawajua mimi. Ndugu zangu ni wakorofi, ndugu zangu ni wagomvi sana. Kwa hiyo siku zote hata kwenye maisha, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, jaribu kujifanya mjinga ili utimize ndoto zako zilizokuleta. Wewe umetoka huko una mambo mengi ya kutimiza. Sijui maybe familia yako inaishi vipi, lakini I think kitu kama wanakutegemea wewe, sawa? Wewe kama wanakutegemea wewe, hebu jaribu kujifanya mpumbavu ili utimize malengo yako. Vitu vingine kama hivyo ni kuepukana navyo. Ukishaona mtu umuelewi, hebu jaribu kuweka distance, yani ukae mbali naye sana. Unanielewa? Basi haina shida.
Sawa, nimekuelewa, asante. Napika huko ndani. Ngoja nikuache kidogo.
Haina shida.
Mjinga.